Ushawahi kuwa na bunduki kwa nyumba, AK plus 3 pistols, na una watch kitu kwa TV na una bado unakuwa scared, bado unakuwa scared, unaogopa mbaya sana. Have you never something can happen, something like that, something like that ushawahi ona ama ushawahi sikia something like that imesha kuwapenia? Mimi nilikuwa na watch video jana. Jana nilikuwa na watch Bravo. Yaani niko kwa nyumba peke yangu. Nimeenda nilikuwa kwa nyumba peke yangu. Yaani nilikuwa natetemeka tu hivi. Nimejini kuna bunduki na natetemeka. Nikasema mimi najiangalia tu hivi. Ai, hii kitu niko hapa karibu na mimi nini? Ai, ai. Nikaenda nikapiga mlango lock na ndani. Sha! Nikaweka zile manini zile inaregeshwa hivi sijui chapi. Nimeregeza hizo machuma ziko na mlango za chuma. Ile mlango yake kuna ya chuma nje na kuna ya mbao ndani. Kwanza nikaweka ile ya chuma, nikaweka ile nini imeshika chini huku na weka na nikaweka padlock. Basi nikaingia ndani. Nikapiga lock ya mbao, nikaweka tena hivi nikafunga. Nikaweka curtain. Sha! Nikasema hapa, nikaangalia kama nyumba iko na balcony, nikapata sema hakuna. Dirisha grill iko na nje. Nikachukua kitamba tatu, curtain tatu, nikafunga na mlango, nikafunga na dirisha. Pa, ili nisionekane. Nikazima. Sasa sikuwa nataka nizime stima, maana yake nilikuwa nizime stima kwa satani, the devil wao amependa giza. Nikawasha stima, wa, nikawasha ring light. Yeah. Nikasema basi sasa wacha nione hii video vizuri. Sasa kama mimi niliogopa hivyo na mimi na watch tu. Sasa yule senior alikuwa karibu na yule jamaa na DCF Fred. Nikasema hivi, mimi sitaweza hii maneno. Kwanza huyu jamaa amekathreaten kasina Dave huko, kathreaten, amethreaten masina Dave, amethreaten my friend. Toa hiyo kitambaa uone. Omera bwana. Ushawahi mtu ameua python alafu anakuja na python ambayo imekufa, anakufanya hivi. Unashtua mtu ambao huwezi stuka. Unashtua watu mtu ambao huwezi stuka. My friend, wajenga wa East Africa. Sasa to make it worse. So mimi najua, I know this guy is just blackmailing kina Senior Dave and Fred. That's what he's doing. And according to me, why do you think, okay, what do you think will happen next? Where is Charles? And do you think Charles can bring back up for this guy? No, he can't bring back up. Manake huyu jamaa ameogopa. Ameogopa Fred like nobody's business. And what are you going to do? What do people think? Because I know that guy is not going to leave. Bravo is not going to leave anymore. I know what I'm saying. It's not, it may not leave. Akitoroka hapo, sawa. Na akitoroka, things will not the same for you people. Lakini we can't give a devil power to control us. Lazima tukemee shetani. We can't give a devil time to control us. Or we must pray for Senior Dave. We must support Senior Dave. We must pray for him ili haya majanga yote anapitia iishe. Lakini mimi najua leo. Do you think Charles can help Bravo to escape from that sin? He can't. Charles can't help him. Manake Charles ndio ni muoga namba moja. Manake yeye sahi akijulikana ambaye ameingia kwa hiyo biashara, yeye atapigwa tu risasi. Because no one knows you. Charles, no one knows you. Wewe utachapa tu risasi. Wewe unatoa backup up. Who are you? Wewe huwezi. Wewe huwezi. Wewe huwezi totally. The only person who can na shuku can help Bravo ni huyo OCPD.
That's the only person now wakubwa wakubwa. Lakini tuseme, lakini hata saa hii huyu jamaa atatii, atatii, atatii.
Njoo hapa wewe, nitakwenda mwaga.
Atatii. Atatii. Yutatii. Sasa msiogope na hizo vitisho baridi anaambia nyinyi, sijui oh, ukitoa hii kitu oh mtakufa. Oh mimi sijui oh, anza kuandika eulogy yako. Oh senior Dave, oh you don't know who we're dealing with. Mimi unseen man. Sijui jina yako jui, sijui David Brian David Kimani. Hizo ni jina gani? Pumbavu. Brian David Kimani? What do you mean? Unasikia wewe ni Mkamba.
Njoo, njoo baridi.
Sasa tutakambana kama wewe ni Mkamba, tutakambana.